Kuajiriwa kwa madaktari wa tarajali, kuajiri madaktari zaidi na kushughulikia kandarasi za kibaguzi katika vituo vya rufaa ni matakwa muhimu wanayotaka madaktari yashughulikiwe ili wasitishe mgomo.
The government has a stand that we need to await for the court process before we discuss it. But we have had the idea that this is matter of collective bargaining agreement in the CBA.
Kukwama kwa mazungumzo kumepelekea madaktari kusaka usaidizi kutoka kwa makasisi.
This morning we were meeting with the religious leaders, particularly for us as KMPDU. We want them to pray, to soften the stance and the hearts of the government, because the issue of internship is quite critical to us.
Wakati huo huo, vituo vya afya vimekuwa na tatizo kwa siku 40 kutokana na mahitaji makubwa ya matibabu na kupungua kwa maafisa wa afya hospitalini. Maafisa wa kliniki pia walio katika mgomo kwa siku 22 sasa wanapanga kuandamana siku ya Jumanne.
The employer, specifically the county government, still continue disobeying the court orders to come on the table and negotiate.
We are calling on the president that we want to meet him without intermediaries because we believe there are people who are actually misguiding or misadvising him.
Malalamiko yao makuu yanajumuisha utekelezaji wa marupurupu ya kufanya kazi katika mazingira hatari kuanzia Januari mwaka 2021 na kutiwa saini kwa mkataba wa makubaliano ya pamoja ya mwaka 2023-2026.
The county governors continue to be in contempt, and so we are not on strike because we want to be on strike. We are on strike because it has been made a necessity.
Our issues are just being suspended, postponed, and that is not an answer.
Huku zikiwa zimesalia siku 25 pekee za mazungumzo kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama ya ajira na mahusiano ya leba, uharaka wa kurejelea mazungumzo unaongezeka huku Wakenya wakiteseka na maisha kupotea kutokana na mgomo unaoendelea. Ben Kerera, K24, Nairobi.